Kombo, mie naona kwa haya mazingira yalivyo, nahisi kama urafiki wetu atakavunjika, kwa sababu hatuwezi kupanga jambo sie halafu wewe ukalipangua. Mie na weye jana asubuhi tunkuja hapa kwenye mbungo huu tukaiona mabungo tele, tukapanga kwamba tukijaliwa asubuhi ya kesho, kwa sababu jana tulikuwa na kazi, tutakuja yaangusha wenyewe tukauze. Kumbe huko ukinifungia kichogo ukanipita kwa nyuma huku. Ilipofika jioni ya magharibi, jioni ya giza, Kombo kunkuja panda mbungo huu kama komba, mabungo yote kunkuja yaangusha, kunkwenda yauza, kumbakisha ile bungo moja. Kunkuchidiani wewe, urafiki huu uvunjike? Wavunja kusudi?
Sitaki kuvunja urafiki rafiki yangu, ila naomba unisikilize.
Nkusikilize lipi?
Maalim Mau, ndugu yako yule kwanza ni mzuri sana. Namtaka mie.
Kombo hujawa tayari kuoa wewe. Kwanza mtoto mchanga. Hapo ulipo meno hujaota. Halafu isitoshe yule hawezi kukubali wewe. Kwanza una sura mbaya. Ilo jichwalo limbetuliwe hivi halafu limpigwe ukofi. Aogopa yule kuja chukua wicho wananga.
Sikilize rafiki yangu Mau. Unajua kwamba kuna mambo mengi sana nimekusaidia. Na mimi naomba unisaidie.
Sasa Kombo, kama wataka nikusaidie, wajua ndugu yangu mie atakaye kubali kumuoa basi lazima akubali na masharti. Wasikia?
Nakusikia.
Kitu cha kwanza lazima awe mjasiri kwa jambo lolote litakalomtokezea, aondoshe hofu. Je, utakubali na masharti hayo?
Jambo kama lipi Maalim Mau? Bosi wangu.
Ushauona mti huu?
Nauona mti.
Huu Kombo, kama ukiweza kukaa pale shinani usiku nzima kuanzia huu mchana huu hata ikifika kesho, bila ya kuogopa, bila ya kutetemeka, basi ndugu yangu utampata.
Hivi rafiki yangu Shehe Mau, urafiki wetu wote tulioishi mie na wewe, kumbe wewe lengo lako mie ni kunilisha wadudu. Unajua kwamba hapa ni mizimu ya watu. Pahali hapa paletwa ng'ombe, pahali hapa paletwa mbuzi, pahali hapa paletwa kuku. Leo wataka nieka mie Shehe Mau rafiki yangu nje niliwe?
Wewe si mjasiri, lakini kwa wewe shidawezekana. Si wanataka ndugu yangu?
Kwa vile lile jambo mimi nalitaka, basi mimi nitaweza.
Utaweza Kombo?
Taweza.
Utaweza sasa kukaa hapa?
Nitaweza hasa.
Ukae pale shinani?
Nitaweza kwa sababu lengo langu ni lile jambo mie liwe.
Haya, twende. Mie basi naondoka.
Haya, mimi nipo hapa mpaka asubuhi nitakusubiri.
Na twende.
Lakini usijebadilisha njia bosi wangu na kusubiri wewe usijeliwa.
Usubuhi mapema nimeshafika hapo.
Wewe njoo nipo.
Ilo jichwa litege vizuri hapo.
Ama Shehe Mau kanipa kibarua. Lakini mimi kwa jichwa nilionao lazima nimeze ujasiri jichwa lote hili. Basi kama atatokea huyo jini anitishe, basi aweza fikiria na mie jini. Lakini yule kanifanyia vile maksudi kwa sababu aona mimi nishindwe ninkose ndugu yake. Lakini nataka fanya ujasiri wa kiume na wallahi nitamuoa. Lengo langu mendoa.
Kushacheka. Kilichobaki sasa subscribe. Subscribe. Tuseme hujaiona je nikupige kiatu cha uso? Tuseme na hiyo like hapo hujaiona. Upesi upesi. Subscribe upesi.